Hello guys, hello everyone. So far so good. I'm good guys, and I hope everybody is good and well protected by the blood of Jesus, because without the blood of Jesus nowadays we are bure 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 kabisa guys. Na sasa guys, mambo inakuja vyenye hatutaki ikuje. Mi venye hii mambo inakuja si venye nataka ikuje. Why am I saying this? Okay. Jana Freddy alipigiwa simu na namba ingine ya mpya, na mwenye kuongea pale anasema alikuwa Mark. So Mark ndiye alireceive call, lakini haikuwa namba ya Mark. Okay. Leo tumepata ni Mark anapigia pasta, anamwambia waende wakatengeneze script. Whereas hatujui hii script alikuwa anataka pasta pretend anaombea nani. Hmm? Hatujui alikuwa anataka hii script ukue aje na kwa nini anatengeneza hizi script zote. Kama ulireceive pesa, we just only need mahali anataja ile pesa. Sisi hatutaki hii mambo na script, hatutaki mambo na kutafuta content, hatutaki mambo hizi stori zote hatutaki. Tunataka tu yule mtu ambaye atakayempigia hamwambie, unajua ni nini, najaribu kujificha sababu nilipewa hii pesa bra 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 bra. Are you getting me guys? That is the point that we want. Hmm? Na kitu ingine, if you can remember guys, kuna hii life alikuwa juzi na akasema kuhusu hii ndoto ambayo ameambia pasta yenye alikuwa anasema ameota akiona malaika watatu na wale malaika alikuwa anaona wakimuita kwa ubali ubali sana, wakiitana Mark, Mark. You can remember that dream. Then akasema alikuwa anaona daraja mbele, lakini wakati alikuwa anaenda kupita kwa ile daraja, yani akili yake inatengeneza kitu inakaa kama ni real. Ndoto yake hiyo ndoto kulingana na venye aliipanga ilikuwa inakaa ni real, na watu wengi mafansi wakamwambia hiyo ndoto inakuambia kuna vita, according to venye alikuwa anasema ilikuwa inaonyeshana kuwa kuna vita, lakini utashinda juu unaona malaika wa Mungu akikushika mkono. So hii kitu alikuwa anajaribu kuitengeneza kulingana na venye aliona kwa akina Riaga. Hmm? Akashindwa kuwa hii ndoto venye anaieleza ni Senior Dave atashikwa mkono, sio yeye. Hiyo ni kitu nataka aelewe. Senior Dave atashikwa mkono na ataweza kushinda hii vita. Okay. Venye sasa alikuwa anajaribu kueleza hii ndoto, watu walikuwa nasema ni venye Mungu anakuongelesha anakwambia kuna majaribu, lakini utashinda hii vita. So ile script ama ile content yenye anataka kuleta hii content akijifanya ni yeye anaambiwa, lakini hii content, let me tell you, ni yeye anaitengeneza, lakini hii content itarudi kwa Senior Dave that malaika wa Mungu watamshika mkono na wataweza kumfukisha daraja na afike ng'ambo ile ingine. Are you getting me guys? So anajaribu kumake script ya kuonyeshana ni yeye anaongeleshwa, lakini ile script venye anaileta na kulingana na venye nimeanza kumuelewa saa hii, anatengeneza script ya kujaribu kuna kitu fiche guys, kuna kitu imefichwa na anajua hii kitu. So it either ikuwa alipewa hii pesa, anajaribu kuchanganya watu, ama akuwe there is something. La sio hivyo, sababu mimi mambo ya pesa bado sijaingiana nayo. Mambo ya 5 million guys, bado sijaingiana nayo. Kitu ingine guys, let us remember the talk, the message of Riaga that kuna ma DCI wenye watatumiwa na Nguku Wanguli kumaliza Senior Dave. Na huyu DCI wao walitaja ni letter T. Let me tell you, na hii letter T alikuwa Tom. Guys, inaweza kuwa ile spirit of Tom ndio inashika huyu Mark. Akuwe Tom anatumika akiwa ndani ya Mark kumaliza Senior Dave. Do you know it can happen guys? Ikuwe huyu si Mark, tukue sisi tunaona Mark, lakini Tom ameshaanza kutumika, lakini akuwe anatumika akiwa ndani ya Mark Sababu kule alishatambulika, akuwe sasa Ngũkũ wa Ngũlĩ, ama kama ni hii uchawi inataka kuficha Tom, kuonekane Mark ndiye nini, ndiye anatumiwa. Hii ni kitu guys, mimi nasema hii ni kitu imefichwa sana, na venye tu pastor anasema Mark anafaa kwanza aombewe, tuone kama ni real Mark, ni yule Mark tunajua ama what is happening. Asikuwe anatumika, asikuwe wakati Tom amekuwa akijileta kwa Mark, ile spirit ilikuwa inamuingia. Just like the way, let me remind you something guys. If you can remember, Jeremy akitumika kwa Senior Dave office na akisema venye atakuja kumaliza Senior Dave, na venye Senior Dave alienda kusaidia Jeremy, ile spirit ilitoka kwa Jeremy ikaruka kwa Senior Dave. So Senior Dave akaanza kuongea maneno ile mingi sana, kukisemekana utaendea Senior Dave Tanzania. Can you remember that hiyo nini hiyo kitu? Sasa hii kitu mimi naona kama ndio sasa naenda nikishikanisha polepole, lakini on side of my 5 million bado sijaingia straight. So najaribu kuangalia venye pale Senior Dave ile spirit ilitoka kwa Jeremy ikafuka kwa Senior Dave. Senior Dave akaanza kuongea sasa kama ni Ngũkũ wa Ngũlĩ. Because if you can remember, Ngũkũ wa Ngũlĩ alikuwa anatumika akiwa ndani ya Jeremy. Lakini venye Senior Dave alionekana ameanza kupigania Jeremy, alitoka kwa Jeremy ikafuka kwa Senior Dave. Guys, isikuje ikakua Tom sababu ndiye alikuwa amalize Senior Dave, ndiye alikuwa atumike kumaliza Senior Dave. Hii spirit sababu Mark alianza kusaidia Tom, isikuwe ile spirit yenye ilikuwa imetumwa kwa Tom imalize Senior Dave, ndio sasa imefuka kwa DCI Mark. Ikuwe sasa imetoka kwa Tom imefukishwa kwa DCI Mark sababu ya DCI Mark kujaribu kusaidia Tom. Ikuwe sasa ile spirit Tom himself akuwe ameshaingizwa ndani ya Mark, atumike sasa kumaliza Senior Dave. Hii kitu ni kama iko hivyo. Hii kitu kwanza inataka prayers, inataka maombi guys. Hii ni kitu inataka maombi. Na after maombi, hii kitu ndio itakuja kufichuka. And I'm saying it and I'm saying it again. Hii ni kitu imepikwa. Hii ni kitu iko kwa pot imepikwa. Na imepikiwa mbali sana na imepangwa. Hii ni kitu planned. Sababu saa hii mnasikia Mark akiongelesha pasta, anataja gari. Anataja hii gari yenye imenunuliwa. Si ndio? Anataja kukua Senior Dave amekuwa akiimbia watu, so ile pesa ndio ameweza kununua gari nayo. Lakini hii gari ya Senior Dave ni gari ya haya, ni gari yenye unachukuanga unaanza kulipa. Are you getting me? Na ukumbuke on side of yule mchawi Ngũkũ wa Ngũlĩ walikuwa naumwa sana juu ya gari. So hii kitu, Pastor, take your time. Pastor, take your time with Mark na hii kikundi hii uombe. Uwaombe ndio ukweli uweze kufichuka, sababu mimi hapa 5 million, Mungu tunaomba ufichue. God, we said that hatuna ukweli, lakini tunataka ukweli ambao unatokana na Mungu. Acha Mungu aianike peupe, tuache kupelekwa hivi, tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi. Nilikuwa nafikiria sasa hii story yote, okay, halipigia Freddy ampe hongo ya 100 na hatukatai, alimpigia yes. Sahii amepigia pasta akimwambia waende watengeneze script na atampanga. Okay. Hizi script zote unatengeneza za ndoto za nini nini, hata wewe ujielewi ni nini unafanya. Mark, niko sure hata wewe ujielewi unafanya nini. Lakini sasa hizi script zote zinajaribu kuficha nini, ama zinakuja kwa nini, ama ni wivu iko hapo?
Ni wivu gani iko hapo? Sababu hizi script nikiziangalia ni kama asimuliki 5 million, zinamulika something yenye inakuja ya kutaka kumaliza Senior Dave. Ni vita inapigwa Senior Dave. Guys, sijui kama tunaelewana venye nasema, sijui kama nyinyi mnaona venye naona. Hizi script zote itirongoreirie haria, itirongoreirie 5 million. Hizi script zote zinakuja vita ya kutaka kupiga Senior Dave, vita ya kutaka kumaliza Senior Dave. Lakini sasa sisi hatutaki hizi script. Ah ah. Guys, mimi binafsi sitaki hizi script. Mimi chenye nangoja ni nilipewa 5 million ama nilipewa hii kiwango ya pesa kwa simu na ile ingine nikapewa as a check, but sina, nilikula, najaribu kufanya nini? Kuficha. Mimi hiyo maneno kama sijasikia ikiongewa ama sijasikia ikishikwa na mtu, mambo na 5 million sitakubali. Hapa hakuna kitu iko, lakini ni wivu ya Senior Dave. So anatumika ndio apige Senior Dave vita. Na Senior Dave alikuwa ashikwe afungwe ndio hii ofisi ifungwe, lakini Mungu na yeye ni nani? Kwani hamchoki? Kwani watu hawachoki? Niliuliza, kwani watu hawaoni Senior Dave si wa kupigwa vita? Senior Dave is chosen by God. Senior Dave amechaguliwa na Mungu. So stop. Mark, enda uombewe. You are not the Mark that we know. Mark ni aende aombewe. Mark, you are not the Mark that we know. Na sio wewe unato, sio wewe. Kuna mtu ako ndani yako. Kuna mtu ako ndani yako. Guys, jaribu kufigure out venye nimesema and you will see it coming. You will see it working. Hebu jaribuni kutoa 5 million. Mimi hizi story na 5 million sisioni kabisa. Hizo not unless mwenye kureceive aseme yes nilireceive. Hapo nitatoka na another new analysis. Lakini so far sijaipata, sijasikia hiyo message. Guys, sitaki kuingiza chuki na sitaki kuingiza judgment. I don't rush to judge. Ukweli kwanza utokee ndio tujue after that what are we going to analyze about that 5 million. Mpaka saa hii mambo na 5 million sioni. Chenye naona ni vita ya kumaliza Senior Dave na Senior Dave haishi. In fact, anasimama more stronger than he was. So guys, let continue praying. Tulisema tuombe mpaka kitu ifanyike. Tulisema tuombe mpaka siri ifichuke, chenye kimefichwa kifichuke. Na guys, Mungu ni mwaminifu, sababu mambo inaenda ikijileta, ikijileta polepole, ikijileta polepole. And guys, let us wait for it. Bye. I love you. Let us meet to the next video. I love you guys. Bye.